Na sasa tuelekee huko mkoani Kagera. Zaidi ya watu 15 wakazi wa kijiji cha Muguruka kata ya Bweranyange wilayani Karagwe mkoani Kagera wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo na biashara ya bangi. Watu hao wamekamatwa wakati wa operesheni ya kushtukiza iliyofanywa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo iliongozwa na mkuu wa wilaya Godfrey Muheluka, ambapo pia zaidi ya ekari 15 za bangi zimeteketezwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Operesheni hiyo ya kutokomeza kilimo cha bangi inaanzia hapa katika kijiji cha Muguruka, ikiwa ni majira ya saa 11 alfajiri, na kisha ni msako wa nyumba hadi nyumba. Hadi kunapambazuka zaidi ya magunia 30 ya bangi yalikuwa yamekwisha kamatwa kijijini hapo, huku baadhi ya wahusika wakijaribu kujitetea.
Nakuuliza, kwa nini unalima bangi? Eh? Kwa nini unalima bangi?
Mimi nalima bangi.
Ehe.
Katumbako kangu kakutumia hata ukiangalia.
Sasa wewe hujui kama serikali inazuia kutumia bangi?
Mimi serikali naifahamu.
Lakini Lakini hujui kama bangi na madhara?
nilificha. Nilificha.
Ulificha? Sasa umeficha, mbona tumekukamata sasa? Haya, pakia bangi nenda na wewe.
Msako haukuishia kijijini hapo, ikawa sasa ni usafiri wa kutumia mtumbwi wa mashine hadi katika kisiwa kidogo cha Mijuano ambacho hutumika kama maficho ya kilimo cha bangi. Ingawa miundombinu ya barabara katika kisiwa hiki si bora sana kutokana na ardhi tepetepe, msafara huo unafika na kuanza kazi kukamata baadhi ya washukiwa, lakini wengine ikawa ngumu kidogo kusalimu amri.
Huyu hapa we, afande. Yule pale. Wewe unatafuta nini huku? Eh? Nenda. Sasa kwa nini unataka kusema kweli? Haya, chomoka.
Mkuu wa wilaya hiyo ya Karagwe Godfrey Mheluka, baada ya kuona kinachoendelea katika kisiwa hicho, anasema sasa ni muda mwafaka kwa viongozi wa ngazi za kata, vijiji na vitongoji wilayani humo kushirikiana ili kutokomeza kilimo cha bangi.
Wakati wenzetu wanapambana mijini na madawa ya kulevya, sisi tunaamini madawa haya mijini, kwa maana Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza na mikoa mingine yote, haya madawa yapatikane mjini, madawa yanalimwa huku. Kwa hiyo sisi tukipambana tulioko huku vijijini tunaweza tukatokomeza. Nitumie nafasi hii kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu kutoa rai kwa wananchi wa Karagwe na hasa watendaji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, kila mmoja atimize wajibu wake kwa kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya yameisha ndani ya wilaya ya Karagwe.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza na kuunga mkono harakati hizo wakawa na maoni tofauti kuhusiana na operesheni hiyo.
Lazima uongozi wa kijiji, kitongoji ndio wanafahamu, sababu mmilikaji wa kisiwa hapa ni mwenyekiti wa kitongoji, na pale nani mzigo ulipokamata kwenye eneo lake la makazi yake.
Wanapenda kulima kisiwani kwa sababu viongozi sio rahisi kufika. Unasikia wanapitisha wanavusha wanaenda nchi ya Rwanda kuuza huko.
Kamati hiyo ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe imefanikiwa kuteketeza ekari 15 za bangi katika kisiwa hicho, huku jumla ya watuhumiwa 15 wakifikishwa katika kituo cha polisi cha Kayanga mjini Karagwe. Charles Mwebea, TBC, Karagwe, Kagera.
Asante sana Charles Mwebea, kazi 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 inaendelea.